بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani يفقهوا قولي. Alhamdulillah, shukuru Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala ala kulli hali, na katika fadhila za Mujitu na neema za Mujitu nkuru kwa chimo katika siku tukhatira tu kabla ikumi za akhiri soba ikumi tena basi salero ni 25, wengine ni 26, wengine siku 5, wengine siku 4. Inshallah Mujitu ashtukabala wote nachofikira, na innama al-a'malu bil khawatim. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye amali ni khatimai, man kaliwa khatima khitamuhu miskun fa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Mujitu wanashikamane wenye shikamana isa ndizo tadhala tadhala hata habumoi iziseo tawakala mujitu inshallah taala nachingira karibuni inshallah nachisimika. Naam, yana chilangalile katika aya za Qur'ani Mujitu subhanahu wa ta'ala kishuwasia namna gani kuisha na watu, namna gani muamala wako na mujitu, namna gani isa shtakula leo ni jinsi aya za wasia kasani wa ukhadiri wawe ni mtu mumi akhlaqizo ni mbovu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye moi kwa katika mujitu ya yetu bililo innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, isitimiza ismanya sura hizo akhlaqi sura takuraha kwa mtu akhlaqi kwa sura akhlaqi hizo sura ni nzito, hata amali hizo zingine hazionoi hata kuona hiyo akhlaqi mbovu. Sasa inshallah leo tutaangalia wasia wa Luqmanul Hakim. Luqman ni moi katika watu wema waliko ni rafi milkila, lakini Mungu Subhanahu wa Ta'ala msifire kwa yeye ni Al-Hakim, pele hikma pero walaqad atayna Luqman al-hikmata, pele hikma. Na Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine ndio man yu'ta al-hikmata faqad utiya khairan kathira, mtu bila hikma mujitu wa pele khair nyingi. Isa tena Luqman na kamilowa waliko ni mtu mnusi maskini katika watu wa uzila wa shishila kasaidie, lakini waliko mtu chimtia mujitu isa mkewe na mwanawe hawakualiko Islamu chimpa waati chimaatisha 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 mpaka mujitu naye mnongolele. Hii ni darsa kwa kitu sofate chiwawe na mkewo na mwana mubliwo tana khsala tana kunini sofate muti da'wa masku dua muti fanyize da'wa mambile masku nombele mujitu hidayah innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Hidayah ko kamujitu sofate moy kamoy kadami uhasali handate spakate hidayah ko mujitu mara mujitu tamnongola khushilawe stite tamaa. Isa Luqman al-Hakim aya hizi nakuhada walaqad atayna Luqman al-hikmata, haqiqa chimpele Luqman al-hikmata hikma. Isa mujitu faramileni anishkur lillah, inayo ikakitu wote anishkur lillah, shukuru mujitu maadamu barata limilo kila mara lawe la mshukuru mujitu subhanahu wa ta'ala. Ya mujitu kafupo shukuru mujitu, shukuru mtihani shukuru mujitu. Mujitu subhanahu wa ta'ala takhujari wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Moyo katika neema kuu ya mtu Islamu ni kwaye na khadira mshukuru mujitu na chwaye bila imtihani na khadira sawarata labda mbilize ba kupata ajira. Mujitu kujariba maadamu toshani mara nyingine chwaye fungulila pela pela kwaye mujitu na upenda na mingine chwaye abumore belela nisikize mmoja la kakadhi kishadara mujitu kahete. Amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu Yaqulu rabbi akraman, ndiye mujitu mkirima chimneemesha mujitu kirimie mujitu neemeshe. Wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu, chondoka chimtaka kadiri ya kuwa riziki fayaqulu rabbi ahana, dharawia fanyizeni sisi bani fanyizeni mujitu asulo itu ya mutu Islam kila chitu cha mujitu kunidhamishirizi. Alhamdulillah ala kulli hal, kila hali sababu mujitu kibarsha anishkur lillah, barata katika hali zote shukuru mujitu. Zai wirasi kupata alhamdulillah, zai mara chikifatu alhamdulillah, alhamdulillah. Mujitu mara kufungula mahala ya shukuru tena. Isa ati waman yashkur fa innama yashkuru li nafsihi, na uje takuondoka mshukuru mujitu na shukuru la ruhuye tu kwa kumzidilo neema kumzidishirize mujitu chitu wenda shukuru hatiye mujitu lo wote winu njiwa kama Abu Jahal ama kama Firauni haipungulizi chitu katika mulku, na lo wote mjiwa mataqii kama mtume haizidishirizi chitu katika mulku. Isa man yashkur fa innama yashkuru li nafsihi, waisa shfanya ibada hiyo nafanyiza roho yo chisala chinini mujitu subhanahu wa ta'ala muumba malaika mpaka yaumul qiyama uko sujuda, uko sujuda tu utakuondoka ba uko mingine rukuu mpaka yaumul qiyama. Sasa tena mujitu tana haja hizo ibada zetu zako hiyo mwenyewe kwa wewe nakurubisha roho kama mujitu subhanahu wa ta'ala. Isa kwa hata waman yashkur fa innama yashkuru wa man kafara, takuondoko takizizo neema za mujitu, takiskufurilo neema za mujitu, takufuro fa inna Allaha ghaniyun, mujitu dakhishire hana haja nayo, hana haja kabisa mujitu, hamidun umahadishowa ndiye mujitu subhanahu wa ta'ala. Sasa tena shukri ba na kufuru ba bilize azizidishirizi chitu mujitu. Mujitu ni ghani dakhishire, hata haja ibada zetu kana haja hata shadara yowe na kurubisha roho kake isaye kufungulila khairati, isaye kupa nini kila kitu. Isa katika wasia wake hapa ndiyo hanzo, wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu, ati wa idh kumbuka, idh qala Luqmanu, muda wakati wa Luqman mambilo maanawe hali yanampo mawaidha. Hii ni darsi usulowa mara mzee kwa nakhkalanta na wanawe na kuwapa wa'di sio tu kwa ruti tu dirito moi kamoi nakhkalanta na maadisha maana wasojisi maana wanijisi usulojisi wa omana wenawe ni nenza sikhutie tu ruti tu moka moi tu. Shiona Mtume sallallahu alaihi wasallam isaye na Sayyidina Anas chiwa korsho china Zaid ibn Haritha chiwa korsho hata siku moja tiye kumwambia khasani mjisi nichi zafanya jisi si, lakini sio jisi omana kunagoa na ije nani hapa na habari Luqman al-Hakim mujitu kwa hata wa idh qala Luqman libnihi wa huwa ya'idhuhu, nampa mawaidha sula mkumbusha maana madawe na muadisho sala mwambie maana mtu sala mujitu pa janna mujitu mpenda janna raha si mulo mwambie tushikira maana haisi baksani saloe kakhsani na saloa mara zingine zilata lakini chonda ladha chihisa mashaallah mujitu takupenda nini kila chitu huwa nakupenda hiyo ibada. Isa tena hapa nakuambia kitu cha kwanza katika da'wa ya aina mpo, ya bunayya la tushrik billah, ewe maana wa na lugha sura kijanawe imushriki we ya bunayya, ewe maana wa la tushrik billah, simshirike mujitu, simshirike mujitu. Ya bunayya isa tena nasi jisi mudaka kwa maana ka lugha sura lololo iko mara mapi sura munu kwa aina kwa ije, lakini mara nyingi lugha sura ya bunayya hadi ni hiyo ni uvilo mahaba, ewe maana wa la tushrik billah, usimshirike mujitu, inna shirka la dhulmun adhim, shirki ni dhulmu nkulu, mtu kuondoka mshirika mujitu. Isa hii ni katika da'wa ya aina hata bilo ud'u ila sabili rabbika bil hikma.
Sura mtu matamvuta sende tumoi kamoi vichi tafanya jisi mujitu tukucha muloni mutu hasali tariku salatu takatizo muloni weje taratibu taratibu kwa hikma kwa akhiri ambile hizi sura Mtume sallallahu alaihi wasallam, bashiru bashireni wa janna wala tunafiru mokka mosmakateni mulo tu mipigo tu moi aliko nakabilo ondoshele mujana wa Pakistan nowele manashki wazungu moi kamoi ba chimtara chimtira kaka mijalabibu chimvisha mikolofsi chimvisha mihufu chimsazama toto yana timutu lazima kama khamri mijawabu mistereho minini mtire kaka ayasa lazima ika apa chiza mullo wa mwanamke hata baada mezi ndo ameenda dini nzima hii dini gani hii? Sasa kuona masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam muda miaka 10 hawakuwa sala, hawakuwa sala, hawakuwa somo, hawakuwa zaka, hawakuwa hija. Zote miaka 10 Mtume alikuwa Maka. Baada ya miaka 10 enzero Isra na Miraj sala enzizo chimaliza. Baada hapo mudaye enzero Madina wena imani yao ni thabiti. Sayyidatina Aisha tembele Mtume chiwashishie imani muda imani ni thabiti mtu chiwamefanya jisi fanya madama mpendo mujitu madama mpendo Mtume fanya hichi kapapo fanya, lakini chiwa imani ni dhaifu hakadiri fanya mtu hata khamri takuleteloa wachina khamri wachina katartibu makambila haya tamani isa tena khamri mudami simo katika sala sisimaneni antu sukama ni sakrani sakrani katartibu hijab akuleteloa mwaka mpaka Madina mudao ije Sayyidina Umar mbele moyo katika Mtume mashungi mawazi jisi ya hiyo isa ile ndio aya za hijabu zishikiliza taratibu taratibu Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Baada hapo ndio mwaka wa pili wa Hijria wakaenda somo, wakaenda zaka, wakaenda hija, imani ilikuwa ni thabiti. Nayo maana usulo mangale mbele maki imani na mtende mujitu na mtume mbele shimara ndio chimfarama zitu ni sahali. Sasa kuhada ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la dhulmun adhim. Ya maana wasimshirike mujitu. Na hii ni wasia mtu sulowa kwa maanawe nampa wasia hata michifa takuabudirani we afanyani tie mujitu dhulmu za watu stare moyo kakae na kumanawe wasia mambili ya bunayya kun madhluman wala takun dhaliman maana wa madhlumu khairi dhulmu wawe siwe dhalim sende kudhulmawe watu khairi dhulmuwa mtu dhalimu akenda mahala mbovu we khairi nawe na kudhulumu wawe. Isa na kinenda kumpa wasia watu wawasaina al-insana biwalidayhi mujibu wada maadamu chimwasize watenda wema wazere wawili. Wazere wawili ndio kila chitu nanguwe kwaliko Mujitu subhanahu wa ta'ala sababu yao kulesera hapa duniani. Isa tena na Mujitu subhanahu wa ta'ala takuona anzizewe dhaifu kaksa kubakishoa kesho kemzelewa naita kwa dhaifu. Oyo maana mdozaloa chimwana ng'ombe, mbuzi, ngamia sizaloa kapapo hinenda, lakini maadamu hinenda dhaifu, maadamu hata miezi miwili akala hata kuona haona chipeleka zara jisi haona kasa hakasa goda hagodi. Kwa sababu gani? Zote hizi ni hikma. Kesho kimzelewa unaita kwa jisi takuona mzelewa hakadiri atakinenda msawaratire msawaratiro mzelewa hakadiri goda mara hai mara wingi tapiga mikele watene misa mutambura hata siku moja kupiga mikele mudawele kuona na khadira kuja chila tuwe mimba na kulaza chila tuwe tunapata usingizi chila tuwe usilabu yawe na sura ni zilo tu yesha ala mtu boda bata hapa hapa. Kisa tena nakabiloa kesho kimzelewa mudaita kurudo hapo takuo dhaifu sondoke nawe mutahira wawe na mgarawa pigira mikele na mudha Esho kimzero naye waliko misiba chifanya mikazi takuwa dhaifu akadiri fanya kazi, waliko shbodo bodhi stamla haba haba akadiri, waliko chinezo takuhada mahala moya akadiri, waliko chicho kama ije akadiri haba haba nusuro sabri isa tena janna yote ndapo isa tena janna yo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hiyo Ramadhani nakambiloa Sayyidina Jibril mambilo mara tatu amin amin amin. Moi katika hizo adili kwa mutu takudirika wazere hayi hawi sababu ya kuta jannani moyo nushurebelela rahma za mujitu hata amin wai mkorofi mkhoyo takupelekwa mahala mbovu adili amin. Mtume sallallahu alaihi wasallam maana mzereo chiwa janna iko katika mzereo khuredelele na tahulo mzereo nkhupendo katika ruhu enzere khuredelele wana kam wadhisho wazee wao ondoko wadhisho moi shekhe adile nenzere hospitali nenzere kufanya da'wa adile nimdirkilile muke nimdirkililo chimaiza na kula nakwada na wana takriban 10 watete wandeseremi hapa mahala wazee wandesero markaza wazungu iko mahala mzee chiwaiwe mtu mzima kwa mahala wazee basi tapeka hapo takurangalo hapo tena isa adile takunditiro takunda kalo takundini bilkulia ati wallahi tasimama nao mbele za mujitu wandaishizo miti si niwatumishire niwafulile niwahosheze niwavesheze niwarisheze wafanyize wamdi wasomesheze leo nakadara fanya makazi mizi nakadara chitu iko chilini leo wandurushire wallahi tasimama mbele za mujitu takutirana nao isa mzee wako khumba janna wapi janna na mujitu subhanahu wa ta'ala ridha Allah fi ridha alwalidain ilo radhi za mujitu zishikamene radhi za mzee kwa mzee sio radhi mujitu sio radhi na ghadhabu za mujitu zishikamene na ghadhabu za mzee. Kwa hivyo mjana kasize kwa hiyo kisa ya wajabat janaza ya kukisoa wayo wajabat Mtume adilo sallallahu alaihi wasallam isa ambila wajabat niyo ya Rasulullah adile uje wakanda watu wanamsifa kwa ile sura wajabat lahu aljanna ni mtu jannani huyo. Na wapili watu wanamsifa chisambo wajabat lahu nar na yeye ni mtu muloni. Isa huyu maana chondoka ni falkha maana shore chiridhisha watu chinini hadire mi chiwa mifire watu wote watakwata kwa amini mbovu na mimama inakhuluma chitu chimoi enda wahajire watu mimfilo masuahani katartibu wanaende wala nsikiti tusambilo chimala nandika mkono tu hapa kalbini hata Allahumma inni qad raditu anhu farda anhu moja mimi melele radhi manawa nawe melele radhi na moja isa wenzere faida jisio wenzere mudaifu hilo katartibu chimera watu maswahani kaima hima chienda kau chizibo takumeroa kumeroa taha hanazo la watu habari isa mama ichinoto nosele mambile mame doka una adhabu ya mindarbishiriza ka amali mbovu nambila zote samehela karadhi ya mzereo mujitu kusamehe mzereo kwawe mele radhi nawe sacha mzereo sio radhi nawe namdhiisha mzereo sala somo sadaka nini kasa hizo ndizo hapa kudadalata ziko zitu zingine sio kudadalata nazo chize hizo zote takoza kwenda haba mzura mtu kimfanie mtu afungo masiku na muti mzee unakulo kwa sababu hiyo ukhusai dadi ukhusai vijirani unakulo kwa sababu hiyo ukhusai lazima mtu Islamu ni Islamu udkhulu fi silmi kafa mjito ingia ni katika Uislamu kamili. Hiyo kwa wewe kakenda mdiba mtu sio Uislamu hiyo kwa wewe atira mzeleo sio Uislamu ingia katika Uislamu kafa akhlaqize na kila kitu. Isa kwa hata mjitu wa wasaina al-insana biwalidayhi chimwasize maadamu waye kuwatenda wema wazerewe wawili hadire hamalathu ummuhu wahnan ala wahni mama imdukire shida iyo ya shida Muda miezi 9, mara nakutapika, mara kana khatira kulala, mara chirawe hapa na kuichi, mara hatuloa mimba yetawishtumulwawe, mara chikuzalame yetakufundie kurba hiyo ya kurba, wahnan ala wahnin, imtihani ya mtihani, takingira karka kuzalo waena kuzala putungu na kambiloa ni kama mishpa ya vundo vundo muntu saa ulazo kama mashishira mishpa kabisa ulazo mume kuzalo madaktari wadile kama sayo ulazo hata mishpa kandia shmadara hiyo china mzima ujisi wahnan ala wahnin, zote hizo istahimilie. Baada hapo itakuondoka utakosha mikono ya kufanyize bubli wewe na khatara fanya kila kitu nani si kulimame akhi wale shawan tunaye sawa. Subhanallah, mara nyingine atakupika tamnagala moyo bishire matakamba ni mame kupika tunaye kila mara maskini mama, wallahi uso la khira tujirebe barabara we hata mikawe mtu mzima kakake ni maana tu uso la khira tu maana wako wewe ni mtu miaka 60, ni mtu miaka 70, maana wae misai we kama ni maana tu hata na miaka kama hata na ngambula we kama ni maana we kwa ibareto isa tena wahnan ala wahnin mujitadire kurba kurba wa fisaluhu adire chimaliza nango oyo mama siji Ramadhani bantu wanafanya khirati kila chitu na yo mimba kaaba wana khatira kutukulewe kaaba mimbo nakuja maana wa maskini siani kadhika waita kaathirika nakuja nakufikirila wafisaluhu fi amaini, kuondoka kumkorsha kumpa iwere muda miaka 2. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala miaka 2 na mvuta mazie. Isa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, walwalidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini, miaka 2. Isa shimaliza baada hiyo Mujitu kwa anishkur li, mbele mshukuru Mujitu waliwalidayka, takuona Mujitu saa zote ibada tisa, ibada zote, sala, somo zote mbele ni kuwatenda zema wazee wawili. Waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, hadhihi salani fungani wabilwalidaini ihsana, ndio watende wema awaje wantu bakurosewe duniani beni sababu kwa hapa ndiye watende wema we asawe kutendani wema sala somo zote awa mbele watende wema we. Man lam yashkuru nasa la yashkuru Allah, man la yashkuru nasa la yashkuru Allah. Mtu hamshukuri ashukuri watu hamshukuri na Mujitu. Sasa tena mambo hata Mujitu Subhanahu wa Ta'ala, anishkur li wa liwalidayka, na wazee wawili ondoka washukuri. Kwa shukuri ni kuwatendea wema, usimwambie mtu ahsanta. Bako wazungu wako vijana wazungu, ambia basi thank you korshezie basi nenda wewe basi mimi nataka bahariza wewe nawe ngala bahariza, ambie ahsanta basi, sio ahsanta hiyo. Mtu kufanya hizo zema hizo zote isa tena nishkur li wa liwalidayka, chimaliza kufanya ilayya almasir, ni wami misho nitakurudaka mtu atakuondoka utakufanya uziovu utakuwa tendo maovu asielewe ilayya almasir, maadamu marudo yake ni kama Mujitu subhanahu wa ta'ala. Yote kila chintu chawe kufanyo kumbuka tu ilayya almasir, mi takuruda kama Mujitu. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, Mujitu kwa tiani siku yani takurudoka Mujitu tiani so sahali kila chintu tasabatoa. Sasa wasia mkulu ni kwa mtu kutenda wema wazelewe ibada hata chiwe kupungukilile Mujitu tukonga kito rahma janna hingiloa ka rahma ya Mujitu sio ka ibada. Ibada ni daraja gani tapelekewa lakini chiwawe man la yarham la yurham, sio mtu harehmi naye harehmowe. Arrahimuna yarhamuhum arrahman, wanaikuondoka kurehma Mujitu naye warehmo. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa.
Mlo rehema ya waja kuonti takurehmo mujitu jalla jalalu. Isa tena kuhada wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Hapa ndio mahali yote yawe iriza kumtia mzee simtie chondoka chikhudirira waye nasulawe kulata dini ya Islamu kuruda katika ukafiri simtie. Saad ibn Abi Waqqas sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam kulu nakumbiloa waliko mama ichimpenda isa Saad silimile baada ya silima mama imambile maana wa ve nikulata dini hiyo kuruda dini ya wazee mambia atashfanyai misirudi mene dini ya haki atashfanyai misirudi katika kufri kwa kuja msalamu sirudi. Basi kama wewe hurudi itakanda kandara na oni mpaka nife watu nakuaibishe kwa umu mlele mamaye mambile mame wena roho moi loka wanazo roho alfu moi baada ya moi chifunguka moi baada ya moi moi baada ya moi na khumuke mpaka ya akhiri misirudi chirudi khairi jile shikanda kanda na oni karete wele roho na kuruda numa chipigira kujake. Satena hapa mujibu khambila wa in jahadaka wazee wawili wachikhudirira kumera kupoteza zote wazee isma mutu chiwawe na kabirwa jawabu kumtia maadamu kumuansa mujitu la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq simtia maadamu wawe na maasa mujitu subhanahu wa ta'ala. Sasa nakuhada wa in jahadaka wachikhudirira wazee wachikuhererisha wawe ila kufura ala an tushrika bi kuondoka kumshirikami mujitu jalla jalaluhu ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma siwati'i wazee hapo utaingia jannani kwa wewe kuwatia nasa ahsani ize ushirki inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi mujitu msamehe ba mutu mshirikiro mujitu. Lakini ngala dini ya Islamu dini ya rahma hata kama ni kafiri mzeleo na khabira wasahibuhuma fi dunya ma'rufa duniani wazelewa hata kama ni makafiri watendezema kumbuka fadla hal jazaa'u al-ihsan illa al-ihsan sio jaza ihsan mtu kutoa ihsani ushakulipoa ihsan kwa mtu kutoa ihsani kulu kama mzelewo la siwawe mzelewo mlipe fadla tena leo utakuona watu shadara tu saraha mbili tatu tu za dunia takuondoka tamaansa mzelewe mama itamkurusha ihsan mkewe mambile mama usikome kapa yibli takhtia naye wao usikome kapa wawe akhi kichirta kurto nyumbani khair usikome ha wao ndio kumezo martaba ayo kwa khatirina kila chitu uke oyo hakukana mkabuze hawa ni janna ya wechi wawe na kufaiza ate kinga muloni tena kendo mtu wako weta kuvuka hawa ni janna ya msiko tayari hasa kuridhisha awe nikenda muloni waketele wako wawe kuije kubadila mara mingine lakini mama ni moi tu wake alfu tadhkurola tena sondoke wengine kwa saraha za dunia samuke shadara akaenda kama mama ya akhi sikome kaka. Ni khatari. Wasahibhuma fi dunya ma'rufa وبعد واتبع سبيل من أناب إلي rashandila ya ajiwantu rudiruka mujitu watu wema watu wa kheri rashandila yao. Thumma ilayya marji'ukum mujibate marji'iyinu marudoyinu mishowe nika mujitu kila chitu chawe tafanyo marji'ukum ila Allah beta kurudaka mujitu chawe ni kazini kako iwata kurudaka mujitu wena mukeo takurudaka mujitu wena na islamu mwingine takurudaka mujitu iwa. Thumma ilayya marji'ukum faunabbi'ukum takimkhubura kila chitu chawe fanyizo takhujaziriza adire bima kuntum ta'maluna ya ukushfanya hapa duniani mujitu subhanahu wa ta'ala takhujaziriza chiwawe in khairan fa khairan wa in sharran Sharran, sababu iko ni khairi shwani takuliwa na duniani na akhira, siwa ni shari nayo takuwa sherere. Isa kwa ya bunayya, namfahamisha maana wa iwa hata chijintu shifanya chamato haioni iwa mujitu takchileta siku ya kiyama sitoshe mimi sina kuonoa maadamu fanya wala tosha takuwa na mono. Ayahsabu al-insanu an lam yarahu ahad, ha mujitu tosha maadamu takuwa na mono zo maadamu mujitu kuangala iwa hiyo muraqaba we kwa we chiwa bas yawe takuwa ikhinjo kalbini mujitu na kumona kazi nyingi ziko kazini wakati wasa mujitu na kumona amuri na mdhulma mke mujitu na kumona takun hukumu kazini na khtima zitu na kumera khekhe mujitu na muraqaba chiwawe muda we takuwa ikhingilo kalbini mujitu konami wa huwa ma'akum ainama kuntum mujitu konami kila mahali mudawe takhtakiwe muraqaba pita daraja kuona hadire faunabbiukum takin khubura bima kuntum ya bunayya tena nampa wa'di bona sulamutu kuondoka kwa nampa wa'di maana ya bunayya innaha in taku mithqala habatin min khardal qadri yashtumu kibba maadamu hata mato haikadiri kuona fatakun fi sakhratin ina yule majabali ila jabali au fi samawati kijitu shikadala chiko kuzimu au fil ardi tinimanti chilawako kakanti yati biha Allah mujitu takichileta siku ya kiyama fakatiri hadire inna Allaha latifun mujitu mwenye na harisi nyingi khabirun lakinagala kila chitu takinjaziriza takinkhubura siku ya kiyama mujitu subhanahu wa ta'ala kwa mujitu wanadau almawazin alqist mizani takiziweko za haki za adli يوم القيامة fala tudhlamu nafsu shay'an mtu takudhulumiwa siku ya kiyama tak hadire wa in kana mithqala habatin min khardal hata shtiti kama shtungu ile takichuona ila mizani ataina biha wa kafa bina hasibin utosha kuasishta hisabata wala hachimdhulmi mutu. Faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Hizi zote muhimu we mera darajatul muraqaba hadiri ihsani hiyo al-ihsanu ta'budu Allah ka'annaka tarahu kama namuona mujitu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Shpata darajatul muraqaba wewe walile wawe nakinena masula mnangala mujitu mkono masula fala dhulmu ya watu mujitu mkono masula dhulma zote wawe chimaliza na kumwambia ya bunayya hii muhimu nako ewe maana wa aqimi salata ondoka simika sala ka wakati we muhimu hii kuondoka kwa na fara mawana na kuchadika miaka 7 Mtume sallallahu alaihi wasallam chawe ondoshere maana mpaka miaka 9 isa inampanda dhambi hizo nazo zote lakini chondoka chimparsha sikumoi kizawadi kumoi maana washifunga kesho na kula cha fulani maana wachidadalata na khuba cha fulani komere wakati wa ibada zaidi fanywa labda chingila katika mizani hadiri ya bunayya katika maneno masura masura mutu sura maanisha maana we aqimi salata maana wasimika sala kwa wakati we takupata radhi za mujitu hadire wa'mur bil ma'rufi ngala na mamura maana we ambe maana amura zema amura watu zema chiwala kadara kena kamura watu zema fanya amura watu zema wanha 'anil munkari reba watu ziovu chiona ziovu reba watu chimona mtu nafutura Ramadhani rebe chimona mtu afanya dhulmu rebe chimona mtu kulata sala rebe mwambie mtie mujitu wanha 'anil munkar kwa sababu ya munkari hiyo ndio mara haraka mujitu huyo na kabiloa wakati wa Nabii Musa mbele rahma mujitu sifikirile dhambi hizo siku zote hadire walikuwa mvula itozeka bilkulia isa fanyoa tena hayawani zinakufa zombo zile ghali wana wanakufa kufa isa tena ila zila nde ila zila kendoa Istisqa kwa kulomba mujitu mvura. Nabii Musa watu wote chila wanao ibanyani chiwaambira chilaweni chiombeni mvura, chiombeni mujitu na kuharikigoa jisi. Na hiyo ndiyo sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, muntu chwae tozema, lakini uone leo atakuwa na ibwa kali ya masu mvura tak zidi wale nini nani kudepo nani hata kudepo sura kila sala kwa hiyo ndio kunuti na kulomba mujitu nani hata nazo wazee. Isa tena adie Nabii Musa chenda na wantuwe chimara mujitu mambire ninrebelele mvurami uko mutu katigino hapa muda miaka 40 na kunaanza isa tena kasababu ya ninrebelele isa chiona maasia iwa mara nyingine wesio tusalayo somoyo zakazo sulala mara wa jirani na masala mara nyingi maasia hayo taghadhabisha mujitu ghadhaba itapatoka wote adhabu mara isa tena dire miaka 40 na kunaanza kasababu ninrebelele mvura ya isashfanyeni mbambile ewe mutu na maanso mujitu miaka 40 la wakati kitu. Nabiullahi Musa jamba mujitu takunkasai ni umbati ya watu ni kama hapa paka albamba atakuspika atakujibu ha takunkasai la khusu jitu piga kelele hiyo kukomeza ni kazi yetu sio kazi hiyo. Piga kelele ewe mutu na maanso mujitu miaka 40 la wakati kitu. Sasa mtu wote lawa watu wachiwa kwa mbuzi zao na wao wachifa kama kasai hata kupona kwa roho kapapo chishikiza chika chitinya papo, kumbe uko hapo tu kalbani Mtume Musa uko hapo tu kapapo kataratibu kalbini moja miaka 40 kuanzia mistirile leo nesere toba sirudini moja na khulomba samehe sinaibishe katika umati wote nami nesere toba nesere moja ahadi nchirike kwa misirudini kapapo mvura chini ngala rahma za mujitu mvura ile sione rugo ni ansi mujitu kakahete la ruda tu mujitu sulawe kwa ni mutu lillah tu husnul qalbi kwa hiyo kuruda kake inna Allah yuhibbu at-tawwabin sio isa tena mvura ile Mtume Musa chimamba mujitu moja takula zero katigitu takubala zero na mvura ile hadire uje wame walikuwa ni nrebelelo kasababu ye nimpelo mvura hiyo toba yake henzeri furahishiza haya moja chonyeze nani mambie yechi na anso ni mistirile leo yele sio toba mimi nimonyeze sinonyeze ndani basi chisula mvura pete mtana wasimfedhe wala rahma za mujitu siku ya kiyama hadire takuletwa mtu siku zote kalbini kako yeza kwa mujitu na rahim hata chwafanyizeni dhambi gafire gafire ruda ka mujitu ruda ka mujitu sidhirishe mtu kama hadi siku ya kiyama takuwe mtu ewe mtana wa ifanyize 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 zote ziofu hizi fanyize chimara hadire takutosharuye harakishile wale kupepo mloe fanyize hizi zote fanyize moja kasani chiza malungu yafukodo hadire mtana wa duniani khistirile na hapa leo sikufedhehe enda mpeke janani rahma za mujitu jalla jalaluhu moi katika maarabi watu mwambie Mtume sallallahu alaihi wasallam nani takicho hukumu siku ya akhira ni wazee wetu wa nani mwambie ni mujitu mwambie fuzna wa rabbil kaaba wallahi chini walile sio mujitu tena kicho hukumu chini walile kasa ni rahim mujitu ni rahimu zaidi rahma inwasiri mujitu subhanahu wa ta'ala. Sasa tena hadi wanha 'anil munkari chiona ziwovu mahala zinafanywa simamale ni moyo katika sababu mtu dua za kujibiwa kwa wewe mahala ziwovu tunakureka wewe maambile tu ondoa ruhuyo la wao bas adile wasbir ala ma asabaka shimara baadhi yawe kama watu zema na ziovu sawarata inna dhalika min azmi al-umur hiyo ni amri nkuru mtu ondoko waadisho watu huiche mara kutendo maneno mara tafuta ndoa mara takupigoa mara tafufungoa.
Pendi wena kutadhara kuwapeleka watu katika khairi, na watu hawapendi watu wasiokula toa kizulumia watu, kipitia antiboy, kifanyiza dhulma, kiistarehe misiba nini isawena kuondoka na kasiwo jisio mcheni mujitu mijisi isa awaje watu weni muarad kao watakenda wengine. Mtume Musa, Mtume Yusuf miaka 7 kunzila, Mtume Yahya tila katika muti tizila kati chitachi tizila kati, Mtume Muhammad kunzila mino kishila magazati siku ya Taif kishila majiwe kambiloma rogo yote kwa Mungu sallallahu alaihi wasallam. Mtume Musa ghashiza na mkono katika bahari waena ku wanakubera mharika wote china mitume mujitu. Hii ni sunnatullah. Isa nakumwambia kaka izujezema wasbir ala ma asabaka, nikawe na kamuro wantu zema kurebuzovu sawarata inna dhalika min azmi al-umur. Nambarsha lamna ya kuisha na watu, wala tusa'ir khaddaka linnasi, siwape mtu akudha nawe sifanye jisikawe na mtokomeza na mwenye muongo jisi ha sipotole huyo mtu akudha nawe kudha naye si sura akhlaq, sionyeze kibri hai kodha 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 sura kodha haya hata kama hata ambie wala tusa'ir khaddaka linnasi, sondoki kwa nazo kibri wawe na kudharau Waislamu na kudharau watu hapa, maana wasondoki kwa midharau, siwe mtu mwenye dharau. Oyo awe na dharau ndiye tafutukuru khistira kutoka katika kabri yao. Oyo ndiye tafurumbia dua msikitini, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinu fil janna. Oyo ndiye awe na dharau isadi wala tusa'ir khaddaka linnasi. Shimaliza nambarsha na katika wasia maana wala tamshi fil ardi marahan, sondoki kinenda kwa ujeuri utale tu kamami maana shungile kisa kwa moi letele nguo ya kanga bisizi nguo hizi sio sura, chiletelo ingine suti sio hizi suti, chiletelo hii ni chinenda kila mtu kabisa, chiletelo farasi ash farasi gani chilete nyingine kwa aliko ga hii huyu ni shujaa kabisa, mama watu wote watakiwa kwa na kinenda fakhri na utale shatana askari ya watu wote na chilewesha maana chinenda lakini kama hise adile ena kinendo jisio muma biziguo zishiri jisi chimshika lijamu jisi cha mshiko chimambira nani ondoka lata wali mimi sina kulata mimi nakoda nawe ondoka nani we kijirikani we mimi nasuna koda nawe hai koda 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 mwambie nasuna kishikironi koda walia kishikironi nasuna shaka chimpa ishikironi chimwambie ana malakul maut, mimi ni malakul mauti, ishi na muichigugo izo nguo ba farasi ba nini ba mzima nashika tetema. Mwambie Isa nakuroba lata haini hude nyumbani tu hude kireta toba manje hapa takuborobosho ya farasi yo ndio komele yu chimimina na kibrize na utale adio malakul mauti chinenda chimona mtu mwingine masakini waliya mujitu ziguo za adi nini isa chimendera chimshika jisi chimwambia mimi nasoma kodha nawe, mwambie gema gema, mwambie suna shikironi kosi shikiro yako, chimwambia ana malakul maut, mimi na marhaba malak gema, miaka mingi mifanya amali chitadhara to chikhuli rowe kukomeza kamoja leo kuheka tara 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 nakuroba tara, mwambie mimi nile mapema hapo moi iko amali mambe awe nasudo kufanya, mwambie chidirka tauba, mwambie mimi nakiingira na kusala na kenda sujuda mimi kwako ndalawa baadaye chimtala yemo katika sujuda sawa nayo malakul maut takhila hali gani angal takhili la furaha takhili lo kwa uko tayari kenda kudirka mana mujitu ama takenda mtetema hapo wawe tasa na mbovu na watu alishie watu zitu za watu kila chitu tena tahadhara isenda kupata hali mbovu. Isa naombe wala tamshi fil ardi marahan, sinende kwa utali Na ujeuri. Inna Allaha la yuhibbu, Mujitu apendi, kulla mukhtalin fakhur, kila mtu chitachumu, mtu mwenye ujbu, mtu mwenye fahari, inene Mujitu apendi. Nakuona utakuka mami nini kila chintu nani we adire waqsid fi mashika, inenda ka kiasi kakawe na kinendo, sinende kama ije nani, inenda kataratibu sipakate wala sinende kataratibu zaidi, inenda ka nidhamu, ka ikhlasi, ka tawadhu, mudaweka kinendo katika watu. Adire waghdud min sautika, sauti fanya ndini maana wa sibikia kikwele katika watu wabikia kikele mudaweka kuoze kibri nani kodana watu kabigiri sura kakodhizo sura kataratibu. Adire inna ankara alaswati la sautul hamiri, adire hakika sauti mbovu ni sauti ya shetani, ni sauti ya punda, na punda huwa ni shetani. Ule mdago isa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam adire ingira magani kamujitu na shetani, huyu meni sio shetani. Simona punda na kingira sio ingira magani, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ingira huyu meni shetani meni. Sasa hiyo ndio wasia sura za Luqman al-Hakim kama nawe nasi sio hapa hutana darsi gani kuwasi wana witu chiishe nao hizo sura watu sichinende kafahari mudale katika watu, inenda katawadhu, sionyeshe watu kwa hakira haku kamawe hakuniwa mimi nani. Sisi hizo zote hizo amali hizo sura zatu hizo Ramadhani chizirashiriza akhlaqi sura kama hizi liwarire, lakini choondoka choonyesha kwa kibri, choondoka choonyesha kwa dharau watu, choondoka choawe kakienda na kinenda kama ije, zote zinafichika. Inshallah tunaomba Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku za khair hizi, macho rehema, chupa afia inshallah. Mungu Subhanahu wa Ta'ala macho la tahuri maamulo na tuwafikire Lailatul Qadri masiku haya ni 26 kesho ni 27 zaidi waitarajia ni masiku 27, lakini bila mera mpaka masiku ya akhiri. Wako wengine humadukhani 27 merere bas sasa ni 29 chambila Mtume adimerani katika siku 10 za akhiri, ichiwa ni 30. Sasa tena mtu ije kuondoka mbele hapo takitokomeza basi, nayo ni zawadi skulu inshallah. Mujitu ashfanye katika watu walioanilo. Mujitu Subhanahu wa Ta'ala chighfirla dhambi zetu, Mujitu achila tahuri mamulo, Mujitu Subhanahu wa Ta'ala achifanye min alfaizina shalai nkuru mudawe tangu Ramadhani laziro wawe samehewa madhambi